Kama vile mazoezi yanavyokusaidia kupungua weight, kuwa fit, basi hata hofu inahitaji mazoezi madogo madogo ya kila siku. Sio lazima usubiri siku kubwa ya ujasiri ili uweze kusema nimeondoa hofu leo. Hapana, unahitaji kujenga tabia ndogo ndogo ambazo zitakusaidia taratibu kuidhoofisha hofu yako. Tabia tatu ambazo ukizifanya kila siku zitakusaidia kudhoofisha ile hofu ulionayo. Tabia ya kwanza ni kuchukua hatua ndogo ndogo kila siku. Ninaposema chukua hatua ndogo ndogo kila siku namaanisha nini? Ninachomaanisha ni kwamba badala ya kuahirisha, basi fanya jambo dogo ambalo linahusiana na ile idea ya ndoto yako, linahusiana na malengo yako. Let's say wewe ulitaka kufungua biashara, tayari una idea kwenye kichwa chako ya hiyo biashara, lakini umekuwa ukisema kesho, kesho, kesho. Sasa unaonaje leo ukianza kufikiria tu hiyo biashara utaifanyaje? Hiyo biashara utatoa wapi bidhaa? Mteja wako atakuwa nani? Utapata faida kiasi gani? Kila unachofanya andika. Tabia ya pili ni kuandika hofu zako zote zinazokuja kwenye mawazo yako. Kwa nini uziandike? Unapoziangalia kwenye karatasi zinaonekana ni ndogo kuliko zinapokuwa akilini, kwa sababu upeo wa akili yetu hauna limit. Wenyewe unafikiria beyond kile unachokiona. Kwa hiyo psychologically unaitengeneza ile hofu, unairudisha inakuwa ndogo kwenye karatasi. Kwa hiyo itakusaidia kuipunguza ile hofu isikutese kichwani. Tatu, mazungumzo ya kukutia moyo. Kila unapoamka, zoea kusema na nafsi yako maneno ya kujikweza, kujiongeza, kujiweka katika nafasi nzuri. Ni maneno gani hayo? Mimi ninaweza. Mimi ninaweza kulifanya hili jambo katika ubora wake wa hali ya juu. Haya maneno yatakuempower ili uweze kufikia malengo yako, na hii ni silaha ya kugeuza sauti ya hofu kuwa sauti ya ujasiri. Kwa leo tuishie hapa, tukutane sehemu ya 4 ambayo tutaongelea kubadili hofu kuwa chachu ya mafanikio. Cheers.